Ndio kweli. Yani Harmonize ni msanii ambaye amekuwa, maana ana muda kidogo naye, miaka hapa kama zaidi ya 5. Amekuwa na kila siku anaendelea kukua. Zile level za Diamond na Harmonize zinalingana. Ila lazima kuna link, ukiweka link lazima utakapo kuna 1 na 2, 3, 4 na kuendelea. Kuna wasanii wengine wanachipukia hawa na wadogo wadogo. Wanakaribia na kwenye level hizo, ila kwenye ushindani wa muziki, yani ukimtoa Diamond, zamani alikuwa anashindana na Alikiba zaidi. Diamond na Alikiba. Ila huyu kijana alipotoka na New WCB kujitegemea mwenyewe, amekuwa ameongeza na vitu vingine. Kwa hiyo hata kwenye hizi trending za nyimbo, kuna muda Harmonize ana trend zaidi kuliko Diamond. Kutokana na aina ya kazi unayofanya. Yaani unapojituma kufanya kazi kubwa, haijalishi unashindana na mkubwa kiasi gani. Utasogea kumfikia au kumpita.
So kikubwa ni juhudi,
Kikubwa juhudi. Kwa hiyo Harmonize kama anazidisha juhudi zaidi na zaidi, ana uwezekano wa kumpita Diamond upo. Harmonize ni msanii ambaye ametokana na WCB, yani kakuzwa na Diamond. Nadhani ni msanii wake wa kwanza, yani Diamond kumsajili. Kipindi hiko hata Diamond naye hakuwa kwenye ukubwa huu. Akati anazidi kukua Diamond na Harmonize alikuwa pale naye anamkuza. Sasa hivi Harmonize hayupo na Diamond, yani kwamba Diamond anaendelea na wasanii wake wengine, Harmonize anajitegemea mwenyewe naye ana record label yake. Kwa hiyo ukimzungumzia Harmonize na Diamond, Harmonize ni msanii mzuri, amekuwa. Maana kapata misingi kutoka kwa Diamond huyo huyo. Amekuwa naye ni msanii mkubwa. Kusema yani kumshindanisha na Diamond, ni sawa kumshindanisha naye, lakini level zinaamua. Yani mkishindana hata watu 100, lazima patikane wa kwanza mpaka wa 100.
ambapo wa kwanza ndo anakuwa. Leo tuna moja kati ya vijana ambao binafsi nilivyojaribu kuzungumza naye nyuma ya kamera, nimependa namna ambavyo anachukulia mambo ni tofauti na aina ya vijana wengi ambao tupo nao. Moja kati ya Mwafrika halisi atajitambulisha anaitwa nani na kwa nini tupo naye leo. Jambo la msingi, kama kuna chochote ambacho ungependa kuchangia katika hii video, unaweza kutuachia kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Lakini pia unaweza kuungana nasi katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook page yetu Hatua TV, na kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Bana, niko na bro hapa ambaye naenda kupiga naye story mingi mingi kuhusiana na muziki wetu na kiwanda kilivyo. Atajitambulisha anaitwa nani na kwa nini tupo naye leo hapa. Bro, mambo vipi?
Gudi gudi.
Kwema.
Kwema kabisa.
I say, moja kati ya kitu ambacho nakipenda kwako ni energy uliyokuwa nayo. Nguvu ipo sana. Nini siri ya nguvu hiyo au ndo umetupania mzee?
Hamna, kawaida. Kawaida tu.
Kawaida kabisa.
Yeah.
Brother, unakuta nani?
Said Junior au Said Said.
Said Said.
Yeah.
Said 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 Junior. Jina zito kidogo. Historically majina haya yamekuwa na uzito mzito sana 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 sana. Tuachane na jina lako. Said, wewe ni mwenyeji wa wapi? Unajishughulisha na nini labda?
Mwenyeji wa, yani kutokea panapotokea asili.
Hapana, kama hutojali lakini inamaanisha unakoishi au pia kama utapenda kutupa asili yako, it's okay.
Napoishi naishi maeneo ya Kizuiani Mbagala.
Mbagala. Okay. Sawa sawa. Wewe Said unajishughulisha na nini hasa ndugu yangu?
Mwajiriwa kwenye makampuni.
Okay. Sawa. Mwajiliwa kwenye makampuni. Moja kati ya kitu ambacho tumekizungumza behind the camera ni kikubwa sana, natamani tushare na watazamaji wetu wa Hatua TV. Kila mmoja na sehemu ama na kitu ambacho huwa anakifanya anapokuwa either stressed au mambo yake hayaendi, kwa maana ya burudani yake. Wewe burudani yako kubwa ni nini?
Muziki.
Muziki. Kwa nini muziki na si ngoma, movie na vitu vingine?
Napendelea zaidi kwa sababu ni mzuri kupata na mzuri, yani uwasilishaji wake ni mwepesi, yani mwepesi kupata kuliko hayo movie. Maana movie na inakuchukulia muda, yani inabidi uwe sehemu moja kuitazama. Muziki unaweza ukasikiliza huku una move, yani movement zako zingine zinaendelea huku unasikiliza muziki. Tofauti na movie, yani inabidi ukae sehemu moja.
Unaamini katika wale wanaosema muziki ni anasa ama muziki ni dhambi?
Sio sana kwa sababu yani muziki anasa au dhambi, kwa sababu wapo mpaka waimba injili. Yani wanaimba yani kama kuwasilisha neno la Mungu. Ile ni aina za muziki. Yani muziki tofauti aina ndo ikiwa muziki wa taarabu, singeli, injili, ni aina za muziki zinatofautiana yale mapigo yake.
Au vionjo vyake ndio vinatofautiana.
Okay.
Kama mtu kisikia ni mziki unaambiwa hii ya mapiano. Yaani kuna vitu ukivisikia unajua hii ya mapiano. Kuna vitu ukisikia unajua hii singeli. Kuna vitu ukivisikia hii unajua hii taarabu. Bila yote aina ya mziki.
Okay. Ila kikubwa bado tunasimama ni muziki.
Mziki, yani iwe injili, iwe sijui kaswida, iwe taarabu, zote mziki.
Okay. Sawa sawa. Nimependa nadhani elimu ndogo kidogo ambayo hata mwingine anaweza kawa ameipata. Sawa, unapenda muziki. Na umetaja aina nyingi za muziki hapo, umesema kuna injili, kaswida, singeli, sijui nini na whatever. Wewe ni aina gani ya muziki ambao unaufuatilia sana, unapenda kuutumia katika shughuli zako?
Bongo Flava.
Bongo Flava.
Yeah.
Okay. Na maana wewe ni mpenda nyumbani kabisa.
Bila shaka.
Okay. Na kwenye Bongo Flava ni msanii wako pendwa yupi hasa na kwa nini?
Diamond Platnumz.
Wow.
Simba.
Simba. Kwa nini Diamond Platnumz Simba? Na umemgusa huyo bwana, nadhani tuna mengi ya kujadili. Utanisaidia maswali mengi sana ambayo nimekuwa nikiulizwa kwenye comments, lakini pia kwenye posti mbalimbali. Nadhani wewe utakuwa ni moja kati ya watu ambao utatusaidia kujibu. Kwa lugha nyepesi, wewe ni shabiki wa Diamond Platnumz, ni shabiki wa muziki wa Diamond Platnumz, ni mshabiki wa WCB?
Yani shabiki wa mziki wa Diamond Platnumz.
Okay. Kwa nini Diamond Platnumz na si wasanii wengine?
Kwa sababu yani napenda aina ya mziki wake, ni mtu ambaye anabadilika badilika kwenye mziki. Yani sio mtu wa type moja. Anaweza akafanya mziki ambao wewe hata utegemei kama anaweza kufanya. Anaweza akafanya bongo flava ama piano na nileo hizi hii miziki milaini laini mingine, hata singeli na hiti bado ikawa hiti yani. Uzuri wa mziki ukabaki pale pale. Yani hamna mziki ambao akafanya akapoa. Ni mtu mwenye energy na mpambanaji yani. Kwa hiyo napenda yani aina jinsi anavyopambana.
Okay.
Yani kwa sisi vijana anatu inspire yani kwamba ukipambana sana unapata mafanikio.
Okay. So mbali na muziki, lakini pia kuna ujumbe ambao unaopata ndani yake kwamba kama kijana unatakiwa kupambana zaidi.
Kabisa. Maana miziki yake ipo tofauti tofauti. Kuna miziki ya kufundisha, yani kwenye yani mistari ya miziki yake kuna mistari inayofundisha, inayoburudisha.
Okay.
Yani maana yake pale ipo ya burudani kama ile sijui hizi ya mapenzi mapenzi zina burudani za sisi vijana.
Ndio.
Ukisikiliza ile yani ya burudani za kulalamika, za kusifia kwenye mapenzi mapenzi. Pia ipo ya kuburudisha kama ile Zuena, yatapita. Yani hapo anaelezea aina ya maisha fulani, uhalisia wa maisha kwamba hali fulani tunatoka kwenye hali ile atapita, ukipambana hivi na hivi, uvumilivu yani pale kama atapita, ameelezea uvumilivu, anamwambia yule mwanamke atapita, yana mwisho kwamba akivumilia ile hali itapita.
Itapita.
Kwa hiyo ipo yani, kwa hiyo ndio maana nakuwa namkubali.
Sawa sawa. Umegusia yatapita. Baada ya hiyo nyimbo Zuena yatapita kutoka, watu wengi walimsifia kwamba huyu ndo Diamond tunayemtaka, kwamba hizi nyimbo zingine ni kama hazieleweki, afu watu hawamuelewi, wanasema hazina ujumbe na mambo kadha wa kadha. Wewe unasimama wapi?
Yule anafanya biashara, muziki biashara. Sababu ya kufanya amekuwa mkubwa hivi namna ile, yani sasa hivi ni msanii top Tanzania hapa.
Wow.
Na East, yani East and Central hapa nadhani yeye ni mkubwa zaidi ya wengine.
Nani wewe?
Diamond.
We.
Sasa kilichosababisha kufikia hapo, hakufanya muziki wa aina moja. Wapo wasanii wengi wanafanya muziki, yani hawabadiliki. Wapo vile vile. Yani kwamba anaimba tu bongo flavor, bongo flavor hiyo hiyo. Yani ana kama anakuwa si anaogopa au sijui kipaji chao kipo namna hiyo tu. Ila yule anafanya hiyo muziki ambayo anasema haifundishi sijui nini, ambayo anasema sio tunayemjua. Hamna, ile ni biashara. Yaani anafanya muziki kipaji na muziki biashara. Sasa muziki biashara kama mapiano, ukishafanya mapiano atasikiliza watu wa Tanzania, watasikiliza watu wa South, Nigeria. Lakini kama muziki kama yatapita, ni muziki mzuri unaofundisha, lakini soko lake zaidi litakuwa soko la ndani.
We.
Kwa sababu mtu yatapita muziki fulani umepoa ni mafundisho. Nigeria akisikiliza ngumu kuelewa yani. Yani kwa sababu lugha haelewi, ni lugha yetu sisi ya Kiswahili ambayo inatumika sana East Africa. Ukitoka nje ya East Africa mtu anakuwa haelewi, anaona tu muziki umepoa, hajui kinachoimbwa nini. Lakini kama piano mtu anavyoimba ile shu shu, yani mtu kama ile shu shu shu, yani mtu vile vile vionjo watu wa nje ndio wanakuwa wanavipenda vile. Yani mtu anaweza asijue nini kinaimbwa, lakini anavyosikia vile vionjo ndo anapata Hamasa yani, anapata hamasa na anamfuatilia yule msanii na yeye ndo anakuwa biashara yake, anazidi kusogea na anazidi kwenda, maana anatambulika zaidi.
Mimi natamani turejee hapo kwamba kwa saizi East and Central ni namba moja bro. Hebu rudia hii kauli afu turudi hapo. Umesema msanii namba moja kwa sasa Afrika Mashariki na Kati ni nani?
Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
Haina ubishi hilo. Hilo halina ubishi.
Lakini kuna vijana ambao wanainuka sana, wengine wanamshindanisha Harmonize, Rayvanny kwamba wanaweza akachukua kiti cha Diamond Platnumz. Hasa Harmonize ndo amekuwa mshindani wake mkubwa sana na watu wanamuweka katika ukubwa hivyo. Wewe unahisi Harmonize ana ukubwa wa kushindana na Diamond Platnumz?
Harmonize ni msanii ambaye ametokana na WCB, yani kakuzwa na Diamond. Nadhani ni msanii wake wa kwanza, yani Diamond kumsajili. Kipindi hiko hata Diamond naye hakuwa kwenye ukubwa huu. Akati anazidi kukua Diamond na Harmonize alikuwa pale naye anamkuza. Sasa hivi Harmonize hayupo na Diamond, yani kwamba Diamond anaendelea na wasanii wake wengine, Harmonize anajitegemea mwenyewe naye ana rekodi label yake. Kwa hiyo ukimzungumzia Harmonize na Diamond, Harmonize ni msanii mzuri, amekuwa. Maana kapata misingi kutoka kwa Diamond huyo huyo. Amekuwa naye ni msanii mkubwa. Kusema yani kumshindanisha na Diamond, ni sawa kumshindanisha naye, lakini level zinaamua. Yani mkishindana hata watu 100 lazima patikane wa kwanza mpaka wa 100.
Ambapo wa kwanza ndo anakuwa.
Diamond.
Kitu ambacho nakipenda kutoka kwako ndugu yangu ni kwamba umesimamia kwenye ukweli. Unajua kuna watu ambao yeye kisa ni shabiki wa Harmonize basi hataki Harmonize aguswe kwa lolote, au kwa sababu yeye ni shabiki wa Diamond hataki Diamond aguswe kwa namna yoyote. Nimependa kwako umesema kweli Harmonize ni msanii mzuri na ni mkubwa, lakini hatutakiwi kumvunjia heshima Diamond Platnumz, kwa kama nimekuelewa vizuri, au labda nitakuwa kama nimekuwa nimekosea pia unaweza kunirekebisha katika hilo.
Bila shaka huo ndio ukweli. Yani Harmonize ni msanii ambaye amekuwa, maana ana muda kidogo naye miaka hapa kama zaidi ya 5. Amekuwa na kila siku anaendelea kukua. Zile level za Diamond na Harmonize zinalingana. Ila lazima kuna link, ukiweka link lazima utakapo kuona 1 na 2, 3, 4 na kuendelea. Kuna wasanii wengine wanachipukia hawa na wadogo wadogo. Wanakaribia na kwenye level hizo, ila kwenye ushindani wa muziki, yani ukimtoa Diamond, zamani alikuwa anashindana na Alikiba zaidi. Diamond na Alikiba. Ila huyu kijana alivyotoka na New WCB kujitegemea mwenyewe, amekuwa ameongeza na vitu vingine. Kwa hiyo hata kwenye hizi trending za nyimbo, kuna muda Harmonize ana trend zaidi kuliko Diamond. Kutokana na aina ya kazi unavyofanya. Yaani unapojituma kufanya kazi kubwa, haijalishi unashindana na mkubwa kiasi gani, utasogea kumfikia au kumpita.
So kikubwa ni juhudi.
Kikubwa juhudi. Kwa hiyo Harmonize kama anazidisha juhudi zaidi na zaidi, ana uwezekano wa kumpita Diamond upo. Lakini kwa sasa Diamond ni namba 1.
Okay.
Hivyo.
Kwa sasa Diamond ni namba moja na wewe ni shabiki yake, utabaki hivyo. Neno ambalo unaweza ukazungumza labda na mashabiki ambao wanaamini kwamba wewe ukimshabikia Diamond Platnumz basi hutakiwi kumzungumzia Harmonize kwa mazuri. Tuseme wale ambao wanasema mimi namfia Diamond Platnumz, mimi namfia Harmonize, una kipi cha kuambia?
Huo ni mtazamo wanasema asi. Yani kwamba ukifuatilia kitu kama mmoja akiwa juu haimaanishi yani juu awe peke yake. Muziki wetu hauwezi kukua yani kwa aina hiyo kwamba yani uwe na msanii mmoja mkubwa zaidi wengine wote wawe wadogo. Haiwezi kukua. Yani wasanii kama hivi kuna Diamond, maana yeye amekuwa muda mrefu, alafu yeye kama masoko ya nje huko Nigeria nini, yeye ni kwa nchi yetu yeye ndo kaanza kwenda huko na kwa ukubwa, sio kwenda tu. Sasa wasanii wengine wanaofikia stage kama hiyo ya kukua namna hiyo ni jambo la kufurahi, maana tunakuwa hatupeleki mtu mmoja.
Wanaenda wengi.
Yani kwa wengi. Kwa hiyo yani inakuwa sio muziki jambo la kumtegemea mtu mmoja, tukaona kila siku huyo Diamond huyo huyo Diamond huyo huyo. Sasa yani haina afya kwa muziki. Kwa hiyo kama huyo Harmonize anavyokuwa, kuna Marioo sasa hivi wanatoka wanafanya na wasanii wa nje tena kwa kujiamini, yani wasanii wala Ivani, wasanii wanakuwa wanawaamini hata kufanya nao kazi, wakina Mbosso.
Kuna Rayvanny pia.
Yani sasa hivi kwamba Rayvanny au Harmonize anaenda ku approach Nigeria kufanya naye kazi inakuwa rahisi kwa sababu wamekuwa. Sasa kwa zamani inakuwa ngumu kidogo. Yani ndio inaleta ugumu. Sasa wanavyokuwa wale, yani uwezi kusema tu yani kwa vile mimi ni shabiki wa Diamond au shabiki wa Harmonize, Yaani baki na Harmonize huyo huyo. Yaani kuombe wengine mabaya, hilo jambo ndio
Ni undezi.
Yani kwa muziki wetu wa ndani haina afya. Ni kama mpira tu yani. Yaani timu zetu mfano zinapoenda kucheza nje huko Yanga, Simba. Yaani uombe Simba ikashinde huko nje, Yanga ifungwe. Sasa hii haina faida. Labda kwa ligi yetu ya ndani kwamba mimi mshabiki wa Simba, Simba ishinde. Nitaiombea mambo mazuri Simba kwa sababu tunagombania kitu kimoja. Lakini swala la muziki, yani hamgombanii kitu kimoja.
Ni swala
Ile inasema wenyewe anasema keki ya taifa ni
na vipande vingi.
Kwa lazima watu wagawane ili mradi maisha yaendelee.
Moja kati ya kitu ambacho Brother Side mimi binafsi Saida ananifurahisha ni kwamba ni moja kati ya vijana wachache sana ambao tulionao wanaozungumzia uhalisia na ukweli zaidi wa game yetu. Mimi binafsi naamini umemwelewa vya kutosha, na kama pia una swali unaweza ukauliza hapo chini katika ulimwengu wa comment ukatuandikia, nami nitamuuliza muda wowote tutakapokutana naye tena.